Anafanya kazi na washindi. Haijalishi kwamba Mungu hawapendi wanaoshindwa, lakini Mungu anawaandaa watu wote, au anaandaa hata yule failures kabisa, ili hatimaye awe mshindi. Uhakika wa ushindi kwa waamini. Uhakika wa ushindi kwa waamini. Kwa waamini maana yake kwa kanisa kuna ushindi ambao una uhakika. Na katika introduction ya somo langu au somo hili, ushindi haupatikani popote isipokuwa ni kwa Yesu. Hatuhitaji kuangalia huko kama wengine, lakini ushindi wetu kama kanisa ni ndani ya Kristo Yesu. Na ujue Yesu ndiye mwenye kanisa. Kwa hiyo kama Mtume Paulo anavyosema katika Waefeso kwamba kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu idhihirishwe ulimwenguni mote. Kwa njia ya kanisa siri ya Mungu. Na Mtume Paulo anazungumza kitu kama hivyo. Sasa hapo inadhihirisha kwamba kanisa sio kitu nyepesi nyepesi, sio washindwa. Kanisa ni washindi. Kwamba kanisa ni watu wa aina gani? Ndiyo tuna tafsiri nyingi au tafsiri kama kanisa, lakini ndani ya kanisa Mungu ameweka ushindi wa hali ya juu kiasi kwamba unashinda mamlaka zote. Unashinda mamlaka zote za ulimwengu. Huyu anaitwa kanisa, huyu anaitwa mtoto wa Mungu, huyu anaitwa ameokoka, huyu anaitwa muamini. Kwa hiyo katika Yesu Kristo ndio tunapata ushindi wa kanisa. Kufa kwake, kufufuka kwake ndio ushindi wetu. Ushindi wetu upo katika Kristo Yesu. Ina maana out of Christ hakuna ushindi. Tuko pamoja? Nje ya Kristo maana yake kanisa haina ushindi. Hatuwezi kufanya lolote, lakini ndani ya Kristo kanisa lina ushindi. Na Yesu anaangalia kanisa kama mwili wake. Kama ni mwili wake wenye viungo nyingi mbalimbali. Kwa hiyo ushindi upo ndani ya kanisa, ndani ya waamini, kwa sababu tena ni uhakika kwamba ushindi huo upo. Na leo hii baada ya kujua sasa kwamba tunaelekea wapi, kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, nataka nikuonyeshe sasa tuzo au ahadi walizoahidiwa washindi. Yesu ametuahidi washindi, ahadi au tuzo, rewards. Yesu ametuahidi. Na tukienda moja kwa moja tukijikumbusha tu makanisa saba, nataka leo tuanzie hapa, makanisa saba ya Asia ndogo wakati wa Agano Jipya lilivyokuwa lina au kanisa lilivyokuwa limezaliwa tu. Sasa kuna makanisa saba yaliyoandikwa na Mtume Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Yale makanisa saba, kabla kwanza hatujafika kwenye makanisa saba, lakini unaweza ukaanza kutafakari hivyo. Yohana mtume au Yohana mwanafunzi wa Yesu alichukuliwa akapelekwa akatupa kwenye kisiwa kile kilichoitwa Patmo, kwa namna fulani ya kupeleka kwenye mateso, kumweka mahali kama kumtupa huko, mateso makali. Lakini ili ujue kwamba kanisa ni washindi, Yesu akamtokea. Yesu akamtokea katika mateso, katika adhabu, katika ubaya wa kila namna, lakini mbingu bado zinazungumza, mbingu bado zimeshuka kwa Yohana. Yesu anashuka, anamtokea, anamwambia mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni Alfa na Omega. Anajitambulisha kwa Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na hapo sasa baada ya kujitambulisha ndipo anaanza kumwambia andika. Andika moja mbili, kila nitakachokuambia andika. Na katika mambo yote aliyoyaandika Mtume Yohana katika kisiwa cha Patmo, Yesu alimwambia andika mambo uliyoyaona, Na mambo yaliyopo na mambo yatakayokuja. Kwa hiyo kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana imebeba mambo yaliyopita na mambo yaliyopo na mambo yatakayokuja. Kitabu cha Ufunuo imebeba mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yanayokuja. Kwa hiyo bado kuna mambo mengi sana ambayo Yohana mwenyewe alikuwa hajui namna ya kuelezea. Alikuwa anafikiria, nitaelezaje huyu? Ndio maana hata anapoandika kwa habari ya mnyama anashindwa ampe aina gani ya mnyama, kwa sababu anasema miguu imekaa hivi, kichwa imekaa hivi, sijui sehemu nyingine ni mwanadamu, yaani kuna vitu ambavyo yeye tu ameandika kwa sababu ya kwamba aliandika alichokiona kwamba kuna mambo yanayokuja. Kwa hiyo Yesu alipojitambulisha akamwambia, andika mambo ambayo umeyaona na mambo ambayo yapo na mambo yanayokuja. Katika Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, ili tuende pamoja na tuende pamoja tuelewe tunaenda wapi. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza kabisa, ile ya kwanza, tunakwenda kusoma ya kwanza mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Kwa hiyo Mtume Yohana anaandika haya mambo aliyoyaona. Sasa anakuja sasa Yesu anajifunua kwa namna fulani ya kupeleka jumbe zake kwa makanisa saba. Kwa nini naenda kwenye makanisa saba? Naenda kwenye makanisa saba katika mafundisho yangu ya leo kwa sababu ya neno la ushindi. Kuna neno la ushindi. Natafuta yale maneno ya ushindi, yale maneno ambayo kila kanisa, hata kama walikuwa wanapita katika mambo magumu kiasi gani, walikuwa wanapita wamecompromise na mambo ya ulimwengu namna gani, lakini hatimaye ujumbe au ahadi ya Kristo anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye. Maana yake huyu anayeshinda atapewa 1, 2, 3. Sasa ili tuende pamoja, nitakupeleka spidi kidogo kwa sababu ninajua nataka niishie mahali fulani. Sura ya pili. Sura ya pili nataka tuchukue hilo neno la mwisho mwisho tu, yeye ashindaye. Sura ya pili mstari wa 7. Sura ya pili mstari wa 7 anasema, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Narudia, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Mstari wa 11, hili ni kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso wanaambiwa hivyo. Lakini kanisa lingine wanaambiwa hivi, mstari wa 11, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mstari wa 11, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Haya, mstari wa 17b, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Asifiwe Yesu. Mstari wa 26, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Mstari, tunakwenda sura ya 3 mstari wa 5, kitabu hicho hicho 3:5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Mstari wa 12, Sura ya 3 hiyo hiyo. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina lake mwenyewe lile jipya. Haya, sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 21, nafikiri itakuwa ni kanisa la leo la mwisho. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya. Kanisa lina uhakika wa ushindi. Haya ni makanisa, kila kanisa, hata kama kila ujumbe juu ya kila kanisa inakuwa maalum kwa kanisa fulani, kwa kanisa hilo, lakini hatimaye kila kanisa kuna promise ambayo wamepewa kwamba yeye ashindaye ndani ya kanisa hili la Efeso watakuwa hivi, ndani ya kanisa hili la Sardi watakuwa hivi, ndani ya kanisa hili la Pergamos watakuwa hivi, ndani ya kanisa hili la Philadelphia watakuwa hivi, ndani ya kanisa hili la Laodikia. Sasa kidogo nisahau, nianze kutaja jina lingine. Kanisa la Laodikia. I'm sorry. Sasa huyu yeye ashindaye atapewa hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa nini ni wale washindao? Mungu anafanya kazi na washindi. Uelewe hiyo kama kanisa. Mungu anafanya kazi na washindi. Haijalishi kwamba Mungu hawapendi wanaoshindwa, lakini Mungu anawaandaa watu wote, au anaandaa hata yule failures kabisa, ili hatimaye awe mshindi. Mungu ana process na huyu mshindwa ili hatimaye awe mshindi. Ni kama vile Mungu anajifunua kwa Gideon. Mungu anamwambia, shujaa, shujaa. Alafu Gideon anashtuka, maana ni mtu wa kawaida. Haoni ushujaa aliokuwa nao. Haoni. Lakini Mungu anamuona, anaonekana mbele za Mungu kama shujaa. Lakini yeye anapokuja katika uhalisia ya background ya maisha yake, anajiona kabisa kwamba mimi ni mshindwa. Mimi siwezi lolote. Familia yangu ni ya kimaskini. Huku kwetu hakujawahi hata kutabiriwa kutoka nabii wala mfalme kwenye ukoo wetu. Lakini Mungu anamuona, anaona ndani ya Gideoni kwamba ndani ya Gideoni huyu jamaa ni mshindi, huyu jamaa ni shujaa. Kwa hiyo Mungu anafanya process, anambadilisha, anamtransform mtu aende mpaka aanze kujifunua kwake, afanye kazi na yeye, kwa sababu Mungu ni wa washindi. Hata kwenda mbinguni, washindi ndio wanaenda mbinguni. Kwenda mbinguni, washindi wanaenda mbinguni. Walioshinda dhambi, walioshinda ulimwengu ndio wanaenda wapi? Waliojigundua kabisa, mimi na Yesu liwalo na liwe, nichinjwe niharibiwe, mimi na Yesu na injili ya Yesu, Yesu anakuwa na wao. Si umeshaelewa sasa? Hata nikitumia lugha, hata nikitumia kwamba Mungu anafanya kazi na washindi, si umeshaelewa naenda wapi? Halo, si unitie moyo? Kwani wewe unipendi? Halo, Mungu anafanya kazi na washindi. Just look at yourself. Just look at yourself. That you wewe ni nani? Mshindi, yes. Big up. Mshindi. Halo. Wewe ni mshindi. Mimi ni mshindi. Haijalishi leo ninazungumzwaje. Haijalishi leo nikoje. Haijalishi leo ninafanya nini. Haijalishi, lakini mimi ni mshindi. Sema amina. Sema amina. Mungu anafanya kazi na washindi. Nenda kasome Biblia yako uone kutoka Mwanzo Mpaka Ufunuo, wanaoteka ufalme wa Mungu ni nani? Wewe wenye nguvu. Wale wanaojihurumia. Yaani kuna mtu tu ambaye yeye kazi yake ni kujihurumia tu. Mimi si mbwa mfu tu. Si ulikuwa si unajua kwenye Biblia wako alikuwepo akina Mefiboshethi. Wanasema mimi ni mbwa mfu, mbwa mfu tu. Halafu Daudi anamwangalia, namna gani wewe? Namna gani wewe? Mbwa mfu. Nataka nikwambie, nikukumbushe kwa sababu tunakumbushana kwa sababu ya safari ya kwenda mbinguni na kwa sababu ya Mungu ametupa nafasi ili tumtumikie tukiwa hapa duniani. Mungu anafanya kazi na washindi. Sema amina. Sema amina. Jitoe kwa Yesu, ufanye kazi kama mshindi. Tuko pamoja? Nenda kasome vizuri makanisa haya. Nenda kastudy pole pole. Mimi nimesoma kwa utuo kabisa. Nikasoma kanisa hili. Hata kama Mungu alikuwa anawakemea, mbona ninyi? Mbona upendo wako umepoa? Si unasikia eh? Mbona upendo wenu umepoa? Lakini Mungu anamwambiaje? Tengeneza mambo yako, tubu, tubu. Tunaona eh? Alafu baadaye anamwambia yeye ashindaye. Maana yeye anayekubali kubadilika, yeye anayekubali kutoka katika udhaifu huu atakuwa mshindi. Nami nitafanya 1 2 3 kwake. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na washindi. Si unajua Yesu wetu ni mshindi? Ameshinda mauti, ameshinda msalaba, ameshinda na kifo, ameshinda na devo, shetani na kila kitu. Kwa hiyo Yesu ni mshindi na ndio mtangulizi. Sasa kanisa lake itakuwaje watu washindi wa kushindwa? Anza kufikiri ni kitu gani kinakupiga katika maisha yako. Umwambie Yesu, Yesu ni mshindi. Amalize. Aondoe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Amalize. Yesu ni mshindi. Na sisi ni za Biblia inatuambia, inatutaja sisi ni zaidi ya washindi kwake yeye aliyetupenda. Halo, haleluya. Hatuna haja ya kuteseka. Hata kama tunapita sometimes katika magumu, lakini Mungu anakuangalia mbele ya hayo. Mungu haangalii huko kwenye matatizo, haangalii kwenye jaribu, anaangalia after your temptation. Mungu anaangalia mbele kwamba wewe ni mshindi. Mungu hawezi kuleta jaribu ili ufie kwenye jaribu. Yaani Mungu hawezi kuruhusu jaribu ili ufie kwenye jaribu. Mungu analeta jaribu kama sehemu ya darasa kwako. Lakini Mungu ana expect kwamba wewe ni mshindi. Hapo mbele. Anatarajia kwamba wewe ni mshindi. Yaani Mungu akuangalie hapo. Ndio maana anamwambia Yeremia, Yeremia waona nini? Yeremia akajibu, mimi naona fito ya mlozi na sufuria inachemka. Akamwambia, umeona vema, ndivyo ilivyo. Lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mimi siangalii majaribu ambayo unapitia. Mimi sio kwamba Mungu anatuacha tuumie kwenye majaribu. Hapana, usiweke tafsiri hizo na ndugu yangu. Mungu haangalii jaribu, Mungu anaangalia baada ya jaribu. Kuna mahali Mungu ametuandalia. Kuna mambo Mungu ametuandalia. Leo hii kanisa linapita katika mtikisiko fulani, mtikisiko na tikiswa na tikiswa, lakini ni wakati. Ni wakati tu. Lakini Mungu anaangalia kanisa lake ambalo milango ya kuzimu haiwezi kufanyaje? Kulishinda kamwe. Mungu anaangalia kanisa lake. Kanisa lake ni more strong. Kanisa lake ni more strong. Ni kanisa lenye nguvu kuliko kila kitu. Na Mungu anataka sisi wote tuwe imara. Hata kama unaona mwili wako mambo hayaendi sawa, hata kama unaona sijui nini haijakaa vizuri, lakini nataka nikwambie mchana wa leo Mungu anakuona wewe ni mshindi. Wala usifie huko kwenye tatizo. Hata kule jangwani wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli, pamoja na kwamba safari ilikuwa ndefu ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani, lakini Mungu alikuwa, ni ukweli, Mungu aliwaandalia mahali pazuri. Mungu aliwaandalia nini? Mahali pazuri. Walioangamia kule ni wale waliokubali, waliomkataa Mungu, na tutapita baadaye kwenye hayo maandiko. Waliofia huko ni wale wenye kuzalisha matatizo. Lakini ukikuta mtu kama akina Caleb, Joshua wamesimama na ujumbe wa Mungu kwamba hata kama Nchi ile sisi tumeonekana kama wadudu wanyonge, hatufai. Sisi tumeonekana kama mapanzi wa kutafunwa tu any time. Lakini wale hao ndio hao, lakini hawa kina Yoshua anasema hata kama ni hivyo, lakini Mungu ametupa nchi hiyo na tutaingia. Wale waliokubali wakasema imeisha, mioyo yetu imeyeyuka, tulijiona takataka tu, hakuna lolote. Wakapeleka huo ujumbe, alafu wameisha, alafu anawaambia watu, jamani, tusidhubutu. Koma tena, ukome na ujumbe wa kukatisha tamaa. Huyu Mungu anafanya kazi na washindi. Hata wewe ni mshindi. Mungu anafanya kazi na washindi. Unajionaje? Tunajiona hatuwezi. Tunajiona hatufai. Tunajiona hatuna lolote. Tunajionaje? Nataka nikuambie, Mungu anataka tujione kama sisi washindi. Washindi. Kuna maeneo in which places Satan hits for us. Kuna some places ambazo shetani huwa anatupiga. Nataka nikwambie, usipo realize, usipotambua hizo sehemu, unafikiri ni ya kawaida, lakini tayari devil amevamia. Shetani huwa anatupiga sana na huwa anajaribu sana kupambana, kufight juu ya uwezo wetu tulio nao, ili atufanye weak people, ili atufanye watu wadhaifu. Kwa hiyo kuna jambo la kwanza ambalo shetani anapigana na kanisa, ili kanisa lisitembee na uwezo na nguvu ambazo Mungu ameweka ndani ya kanisa. Anatudrop ili tuonekane kama tunyanyue sana udhaifu. Ukikuta leo watu waliookoka, watu wa kanisa, mara nyingi sana badala ya kumuinua Yesu tumekuwa tunainua madhaifu na manyonge. Na ukiangalia kweli, usipojihadhari na usipo realize na kumtambua kwamba huyu ni shetani, anatuondolea ability yetu, alafu anatupeleka kwenye disability. Anavuruga, maana si adui. Anaona kanisa, ndani ya kanisa kuna nini? Kuna nguvu ya Mungu. Sasa anachomoa, anachomoa, anachomoa ili aweke udhaifu. Alafu hapo katika udhaifu tunaanza kukiri sasa ile disability ni ya kwetu, hii ni yetu. Unyonge huu ndio wetu. Nataka nikuambie, sio ya kwako, sio ya kwetu, sio ya kwetu. Simama. Kuna namna ambavyo Mungu anataka kuturudisha kwenye nafasi yetu. Hayo ndio maeneo ambayo shetani anajaribu kutuangamizia. Lakini pia jambo la pili, ana fight ili aquench. Sasa tuseme quench, kuzima vipawa, karama za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Juzi tulikuwa Pentecost hapa, tumeombeana Roho Mtakatifu, watu wamejazwa, wamefurika. Lakini baada ya muda Paulo anasemaje? Mtu anapojidhania kwamba yeye ni wa kiroho, hata sisi ni wa rohoni. Alafu anasemaje? Mimi ninamshukuru Mungu, mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Kwa nini? Sio kujisifu hiyo. Anajaribu kuwainua watu waonene kwa lugha. Sasa ujue shetani ana fight vitu kama hivyo. Kunena kwao kwa lugha anakuambia nitakupelekea nyingine ambayo ndio kabisa tumeuliwa. Usipojihadhari. Vipawa vya kanisa, vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Hiyo ndio shetani anajua kabisa hivi vipawa vyote vikifanya kazi, maana yake hana namna, hawezi cooperate, hawezi kufanya ile mo. Lakini nataka nikuambie, hata kama wakati mwingine unakutana na shida, nataka nikuambie leo, inuka, acha udhaifu.
Udhaifu sio wa kwako. Udhaifu, tumia karama yako. Nyanyuka na karama. Acha kuharibu karama yako. Shetani ndio huyo anajaribu kuizima. Usikubali kuzimwa karama. Tena ikionekana uwe crazy. Napendaga hilo neno, crazy, crazy for Jesus. Wote tungekuwa macrazy wa Yesu. Au ni vibaya. Lakini Yesu anataka hivyo. Wewe usimame, kipawa chako alicho, kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako. Acha kuhangaika, unahangaika, unahangaika. Yesu yuko hapa hapa. Mkono wa Mungu uko hapa hapa. Unateseka ya nini? Kipawa. Usikubali shetani akunyang'anye kipawa chako. Usikubali mtu anyang'anye karama yako. Ifanyie kazi karama yako, maana shetani anatamani hiyo karama isifanye kazi. Ndio maana tunaimba tumekauka tu. Tunaomba tumekauka tu. Tunaabudu tumekauka. Lakini ingekuta tumeabudu ile, yani vipawa vinafanya kazi, hata hakuna hofu tena. Jambo la tatu, shetani anapigana sana na afya zetu. Maana anajua afya ikipata shida, ikiathirika, afya ya mwili kabisa, mimi nasema afya ya mwili, shetani anajaribu kuipiga hiyo afya, kuipiga afya yako, kuipiga afya yako, kuipiga afya yako. Maana afya ikipigwa, maana yake huwezi kufanya lolote. Kwa jina la Yesu upone. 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 Haleluya. Lakini jambo la nne, shetani anapiga pia katika maeneo ya kumtolea Mungu. Anakunong'oneza kumbe anataka kukuweza. Anataka kukuweza. Ukikubaliana nayo, ukafikiri tu unapeleka sadaka au vikumi mchungaji yale, utakufa huko. Na mimi na wewe na nawiri tu, wala hamna neno. Si kuna kunguru au kunguru kwani wameisha? Kunguru wapo tu, Yesu anawaagiza tu. Anawashusha tu. Alafu kunguru alivyo mlafi, hali ya pasta, ili ukae ujue. Shetani anakunong'oneza usitoe. Usimtolee Mungu kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Ukianza kuona tu hapo unaiba, shetani anakutembelea na atakugonga kweli. Amka. Mimi mwenyewe ni mtoaji, natoa. Siwaambii kitu ambaye sifanyi. Namtolea Mungu, maana tunapotoa tunamtolea Mungu. Wala hamtoagi kwa ajili ya kumtolea mchungaji. Kama unayo hiyo mentality, futa. Kwa nini nimekosea? Mtanyima mafungu ya kumi. Eti kwa sababu nimehubiri. Sasa sikiwa. Upo sawa? Mtolee Mungu. Acha kusikiliza manongonezo ya shetani. Unakuwa mchoyo mpaka unakuwa mchoyo kwa anayekupa. Kama paka. Paka ukimpa kinyango cha nyama, hebu mrejelee tena. Mwambie tena nigaie. Utaona kucha zote zimekuja juu yako. Na wapendwa nao wako hivyo. Mungu atuponye. Lakini ujue ndio mateso, ndio shetani anapopiga kanisa. Na anapiga kwa sura hiyo. Lakini pia anatunyang'anya maisha ya maombi. Anakwapua, snatch. Anakwapua. Anakuja tu pale, ulikuwa una uwezo wa kuomba, shetani anakuja pap. Siku hizi ukianza kuomba unapiga tu miayo, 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 alafu ushtuki. Mpendwa, mbona ushtuki? Mbona ushtuki ndugu yangu? Mbona ushtuki? Umelala na blanketi, unaona ukilala au ukijinyoosha, unaona ndio unalala moja kwa moja. Si utoke humo. Si utoke kwenye blanketi. Unalala mpaka una miayo tu. Sasa ukisikia watu wakisema amina, wewe ndio wa kwanza kuitikia amina. Wale watu wanaosinzia kwenye maombi.
Wa kwanza kusema amina huwa ndio hao wamepigwa. Alafu sisi tunajiangalia tu, tunapigwa, tunaendelea kuvumilia, unashushia tu. Ndugu yangu, ni mapigo, tumepigwa. Adui anataka kutuchukulia ushindi wetu kwa sura hiyo, maana anajua kabisa tukiomba hakika tunapoingia katika maombi kuna ushindi kwa wale wanaoomba, wale wanaotafuta sura na uso wa Bwana kuna ushindi. Tenga muda wako na Yesu. Na nataka niongee na wewe sana katika hili. Tenga wakati wako mpendwa katika maombi. Maombi ya Ijumaa hapa tunakuja wachache, lakini kuna wengi, kuna wale wanaoomba kwa makundi. Hata mimi naomba kwa kundi. Kuna watu naomba, lakini ukiomba na kundi lako, lakini maombi ya Ijumaa ni yetu wote. Tuje wote. Mzee wetu anasema amina, wengine wote hamuitikii. Si uitikie tu. Si ukubali tu, uruhusu ingie kwenye moyo wako. Yesu akubariki. Tenga muda na maombi, acha kulala. Maana hapo ndipo shetani anatuweza. Hata kama maisha yanatuhitaji sana, mambo mengi yanako mbele yetu, lakini nataka nikuambie, hata ukienda na ukifanya hayo yote, kama hakuna nafasi ya kuomba kwa mtu uliyeokoka, na kuambia hautakuwa na ushindi. Shetani anakupiga, anakuotea. Kwenye football kuna kitu anaita, kwenye tournament fulani fulani, kuna watu wanaitwa best loser. Sijui kama ninyi mmewahi kusikia. Wale watu wacheza wapenda football. Wewe ushawahi kusikia best losers? Wewe umesikia? No. Yaani kuna zile timu kama walikuwa wanatarajia qualifying ya timu 18, zile mbili wale watakaopata zile nini point angalau nyingi kuliko hawa wengine ndio wanaitwa best losers. Lakini kwa Yesu mimi sijawahi kuona best losers. Washindwa bora. Sijawahi kuona washindwa bora kwa Yesu. Washindwa bora. Kesho kutwa tu inaanza World Cup, utaona washindwa bora. Kwa Yesu hakuna washindwa bora. Kwa Yesu kuna ushindi kweli kweli. Haleluya. Hakuna washindi. Maana Paulo anasema sisi tunapigana wala hatujidhani kama tunapiga hewa, tunapiga na kupata. Halo, tunapiga ngumi, hatupigi hewa. Unaona eh? Hatupigi hewa, tunapiga na kupata. Alafu mashindano yaliyo mbele yetu tumepewa kushindana na tutashinda, na Mungu anachukua namba moja. Mtume Paulo anasema hivyo ili usije tu ukasema mimi ni mwanamchezo. Hata Paulo alikuwa mwanamchezo basi, kwa sababu alikuwa athletics, si alikuwa anaongelea mambo ya athletics na masumbwi. So alijua wapi kama sio yuko duniani? Sijakwambia nenda, lakini ndugu zangu, maombi, shetani anajua kuna ushindi wa kanisa ni kwenye maombi. Ndio maana anajaribu kuchukua, kudoroa, kuondoa, ili akifanikiwa kutufunika macho ya rohoni, kanisa liko wapi? Kanisa linatembea katika upofu, linatembea katika kubahatisha, sijui nini, lakini ameshatunyang'anya, ameshatuondolea. Sisi tunabaki tu tunaangaliana hapa na miayo na matatizo chungu nzima. Wewe angalia, jambo la saba ni wale watu ambao shetani ana bring attitude of complaining. Kuna attitude of complaining, murmuring for everything. Mtu anakuwa tu ni mtu wa complain, analalamika tu. Ujue wale watu wa kunungunika, mtu ananungunika tu. Wale watu wa kunungunika ni adui anaweka manunguniko. Manunguniko ni mauti kwa maisha ya rohoni. Ni mabaya sana manunguniko. Yaani kuna watu hawaridhiki hata wakimpa figo. Ukimtolea figo.
Yaani ukaamua ukatoa, unayo mbili, mimi ninayo mawili, salama kabisa. Ukaona yeye anakufa, ukachukua figo, ukaenda kwa daktari, ukatolewa figo moja, alafu ukampa. Akishapata figo, anaanza kunung'unika tena. Anaanza tena kunung'unika. Hawaridhiki. Just go and read into the book of Colossians. No, Corinthians. Katika kitabu cha Wakorintho, si wanasema wote walibatizwa wawe wa Musa, si ndio? Wote walipita katika wingu. Wote walikula chakula kile kile cha mana, si ndio? Wote wakanywa maji ile yale yale ya mwamba. Mwamba huo nani? Ni Kristo. Lakini Mungu alikuwa hajawaridhia kwa sababu ya manunguniko. Manunguniko alikuwa amewajaa wana wa Israeli jangwani wakisafiri. Mungu amewapa mana. Wanamaliza, wanaanza kunung'unika. Wameenda mahali, wamekutana na njaa, anyway, kiu. Mungu akamwelekeza Musa, nenda mahali sema na mwamba, maji yakatoka, wamekunywa. Maji yametokea, wamekunywa, mifugo wameshiba. Alafu baadaye tena anasema, mbona umetuleta huku kutuangamiza? Tunataka matango, nyama, sio nyama tena. Kuna mahali si wamepewa nyama, kwa hiyo walikuwa wanataka mapilipili hoho ya Misri. Tunataka matango, matango yako wapi? Yaani watu wananung'unika. Mpendwa, acha manung'uniko. Ni fimbo ya adui kukumaliza. Ni hatari sana mtu mwenye manung'uniko. Tena Mungu anasema, Mungu alipoona tu ananung'unika, Mungu akaleta mharibu akapigwa watu 23,000 once kwa muda mchache. Piga wanaonung'unika. Wakati ule Mungu anapiga physically kabisa. Leo hii watu wanaisha kiroho, hakuna kupiga kiroho, huku wanakauka, wanakufa rohoni. Kwa sababu ya nini? Si uache manunguniko. Shetani mara nyingi anapitia njia hizi kutupiga. Na jambo la mwisho, shetani anapitia kutupiga mara nyingi sana, hata kupitia uchumi wetu. Shetani anapiga uchumi, si ndio? Anakuja tu anapiga uchumi, alafu naona tu kawaida, mambo ni tu kawaida. Ni adui amepiga uchumi. Si Mungu ampige yeye badala ya kupiga uchumi? Si tupate, si tutambue kwamba shetani amekuja anapiga uchumi ili tumlilie Baba afanye kazi ya kutuokolea uchumi wetu. Tusikubali adui apige tena uchumi wa maisha yetu na uchumi wa kanisa na uchumi wa familia zetu. Hebu tuseme hapana. Hebu tuseme hapana kwa jina la Yesu. Ndio. Halo. Tuko pamoja? Asipige tena ili tupate ushindi, tutembee na ushindi wa neno la Kristo. Tutembee na neno la Kristo. Amen. Tutembee na neno la Kristo. Na katika kuomba ile niliyosema, Mungu huwa anazungumza. Mungu anafanyeje? Anazungumza, kaa hivi, msifanye hivi, fanyeni hivi. Acha hii, nirejea hili. Si Mungu yupo katikati ya wanaoomba? Hey. Haleluya. Nataka nikuambie kuwa mshindi au kuingia katika level ya maombi sio maombi tu ya kawaida. Na shetani ndio anatunyang'anyaga hayo. Nataka nikuambie, shetani anatupiga katika maeneo mengi ya maisha yako. Inawezekana maisha yako Mungu, shetani anapiga maeneo fulani. Nataka nikuambie wewe ni mshindi. Nataka nikuambie simama. Nataka nikuambie badilisha. Badilisha, rejea kwenye nafasi yako. Turejee kwenye nafasi yetu.